محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. إخواني المسلمون، tuendelea na dars la al-aqida at-tahawiyya, aqida ambayo aliandika al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn Salama, ambaye ni imamu katika maimamu wakubwa. Na kama watu wanavyofanya halakat za kiilmu, pengine kubainisha al-fiqh al-islami, pengine ikawa ni halakat fi majali tafsir, au ikawa ni halakat fi majali al-hadith. Na walillahi alhamd, mashekhe na walimu katika misikiti mbalimbali yaaqiduna mithla hadhihi alhalaqat. Halakati hizi pengine msikiti fulani utasikia kuna darasa la tafsiru al-Quran al-Karim, ukienda upande fulani kuna darasa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, shekhe fulani naye ana darasa katika masala ya fiqhi mathalan, na masala ya tauhid au masala ya aqida ambayo ndio mustalah kwa wengi katika ulama leo, pia ni dharura, bali darasa katika tauhidi ndio aham. Watu wamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile namna ambayo afaa kufahamika. Na katika kuangalia katika vitabu vilivyotungwa katika janibu hii, kitabu ambacho kwamba kimepata kabuli kubwa kwa wanaozuoni wengi kama si wote ni Aqida Tahawia hii ambayo kwamba tumeianza na tuendelea nayo, na tumuomba Mola atuwafikie liwe lile lengo ambalo tumelikusudia limetimia, kumfahamu Mola Subhanahu wa Ta'ala kama yambaghi an yufaham, kama namna ambavyo atakikanwa afahamike kwa namna hiyo. Lazilna fi muqaddimati alkitab, bado tuko katika mwanzo wa kitabu hiki, hatujaingia ndani kwenye maudhui ambayo ndiyo min ajlihi udia alkitab, kwa ajili ya maudhui hayo kitabu kimewekwa. Bado tuko katika Alimamu Tahawi kubainisha sababu ya kukitunga kitabu hiki ni nini. Atuambia rahmatullahi wa ridwanuhu alayhi, hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaati. Hii ni kubainisha aqida ya ahli sunna wal jamaa. Yani haya aliyoandika Imamu Tahawi atuambia ni kubainisha aqida ya ahli sunnati wal jamaati. Neno la aqida tulilizungumzia fi aljum'ati almadhiya. Ni nini maana ya aqida? Na je, tamshi la aqida limekuja ndani ya Qur'ani na katika sunna?
Haya ni masala tuliyozungumzia. Ikawa leo ni kuzungumzia ahli sunnati wal jamaa, kama alivyotuambia hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, ni kubainisha aqida ya ahli sunna wal jamaa. Yani kuna watu wajulikanwa kwa jina la ahli sunna wal jamaa. Sasa hii ndiyo bayani ya aqida yao kama namna alivyoishiria al-Imam At-Tahawi. Ahli sunnati wal jamaa ni kina nani ambao al-Imam At-Tahawi amebainisha aqida yao katika kitabu hiki? Ahli sunnati wal jamaa, hili ni jina ambalo wasomi na wasiokuwa wasomi leo twalisikia kwa wingi, na vitu vya kusikiliza vimekuwa ni vingi sana. Sasa ni mtu kutaka na kutotaka kwa wakati wetu huu tulionao, lakini hakuna ambalo kwamba huwezi kulisikia, na zile wasailul iblagh zimekuwa ni nyingi kabisa. Tamshi la ahli sunnati wal jamaa ni tamshi ambalo mtu atakiwa alisome katika vitabu vya ulama, na utaona pengine wametofautiana katika madhumuni yake kubainisha ni nini, na pengine ukienda deep sana utaona pengine labda ni ikhtilafun shikliyun la jawhariyun, ni ikhtilafu ya kishikli. Yani kishikli ni kwamba kila mmoja ana maneno ya kukufahamisha, lakini ikawa madhumuni ni mamoja, lakini maneno kila mmoja ametumia lugha fulani, baina muqillin wa mukthirin, baina ya mwingine kwamba ibara zake zimekuwa ni ndefu, mwingine ibara zake zimekuwa ni fupi, lakini ikawa ni ikhtilafu shikli, sio ikhtilafu jauhari, ni ikhtilafu kishikli, yani kidhahiri tu, lakini kijauhar utaona maana ni yale yale, lakini kwa huyu umeyapata kwa matamshi kadhaa na kwa huyu umeyapata kwa matamshi kadhaa. Hii ndio maana ikhtilafu shikli kama anavyosema, ambao si ikhtilafu ya kijauhar. Jauhar maana ni ile lubi yenyewe, maudhui yenyewe, utaona wamekurubiana au ni mamoja, lakini matamshi kila mmoja ametumia namna yake. Sasa ahli sunna wal jamaa kuna taarifati nyingi. Man hum ahlu sunnati wal jamaa? Ahlu sunna wal jamaa ni kina nani? Kuna taarifati nyingi kwa wanazuoni, lakini sioni kama itakuwa ni dharura tutaje kila taarifu ya mwanachuoni, licha kuwa hili ni darasa, hata ingelikuwa ni muhadhara mathalan, kutaja kila taarifu ya mwanachuoni au taarifu ya kila madhhabi, madhhabi fulani wamefahamisha kadhaa, madhhabi fulani taarifu yao ni kadhaa. Hakuna umuhimu zaidi kwamba tutaje taarifu zote, lakini taarifat ile manhaj au ndia ambayo kwamba nitapita, ikiwa jambo lina taarifat nyingi za wanawazuoni, basi mimi nitachagua zaidi ulamaul Hanabila, kama nitataja wengine, lakini lan ansa hadha aljanib, sitowasahau ulamaul Hanabila, ima kuwataja kwa wingi au kuwaweka mbele. Wali fi dhalika sabab, na nikifanya hivyo itakuwa nina na sababu. Sababu ni kwamba Hanabila ni wafuasi wa al-Imam Ahmad bin Hanbal, ambaye katika tartibi ya maimamu yeye ni watatu, wale maimamu wanne katika tartibu wujudihim Imamu Ahmad bin Hanbal ni watatu, au al-Imam Ahmad bin Hanbal ni wanne. Sababu kwanza ni al-Imam Abu Hanifa kuzaliwa, kisha ni al-Imam Malik, kisha ni al-Imam Shafi'i, kisha ndiyo al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Abu Hanifa ni wa kwanza, alizaliwa mwaka wa 80 fil qarni al-awwal al-hijri, mwaka wa 80 hijria ndiyo kuzawa kwa al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Malik Ni mwaka wa 93 au 95 baada ya Imamu Abu Hanifa kwa miaka 13 au kwa miaka 15 ndio kuzawa Alimamu Malik. Kisha baadaye ni Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i ni mwaka wa 150 kama tulivyoelezea katika muhadhara kwamba yeye na Alimamu Abu Hanifa hawakupambana. Alimamu Abu Hanifa mwaka wa 150 ndio alikufa, na mwaka huo ndio amezawa Alimamu Shafi'i. Alimamu Ahmad bin Hanbal ni mwaka wa 164. Kwa hiyo ni wanne katika taratibu ya wale maimamu. Mwaka wa 164, yani baada ya Alimamu Shafi'i kwa miaka 14 ndio kuzawa Alimamu Ahmad bin Hanbal. Hii ndio taratibu ya maimamu. Alimamu Abu Hanifa awalan, Alimamu Malik thaniyan, Alimamu Shafi'i thalithan, Alimamu Ahmad rabi'an. Katika kuzaliwa kwao ilikuwa ni namna hii. Alimamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi wa ridwanuhu alayhi, yeye ni imamu katika maimamu wakubwa, na kila imamu katika hawa ilikuwa ana sibgha fulani, pako fulani, ima utaiona fiqhi kwake ndio ni zaidi kuliko nyingine, au utaona hadithi ni zaidi kuliko lingine, na mingine wanayo, lakini ikawa katika janibu fulani ndiyo kuna shuhura zaidi kuliko janibu nyingine. Na Alimamu Ahmad bin Hanbal katika hadithi yeye ndiyo alibobea zaidi, ikawa ametangaa zaidi katika janibu hiyo. Si maana kwamba wengine maimamu walikuwa hawajui hadithi, la, kuna ile mtu kwamba jambo fulani ndiyo ni zaidi kwake na lile alifahamu na alijua, lakini hili ni zaidi katika kule kulielewa na katika kulifanyia ihata. Sasa Alimamu Ahmad bin Hanbal yeye katika hawa maimamu wanne tuliowasikia, na yeye ndio wanne katika kupatikana, yeye ana wafuasi wengi, na katika haya madhhabi ambayo katika dunia ana wafuasi wengi zaidi ni madhhabi ya Imamu Abu Hanifa. Alimamu Abu Hanifa sema ndio aktharul a'immati atba'a, ndiye mwenye wafuasi wengi katika hawa maimamu. Wewe usiangalie hapa Kenya tu kwa kuwa kwa Kenya bwana, la abadan, kwamba lakini Kenya sisi wengi Shafi, kwani dunia ni Kenya tu peke yake? Kuna nchi Waislamu wa Kenya ni nukta, ni kitono tu akiangaliwa. Hebu angalia hesabu ya Waislamu Indonesia ni wangapi? Kwa hiyo unapoisoma hawa maimamu na wafuasi wao fil alami alislami, wasema alimamu Abu Hanifa ndiyo aktharuhum atbaa, ndiye mwenye wafuasi wengi zaidi. Alimamu Ahmad bin Hanbal madhhabi yake yako kila sehemu, lakini kuna sehemu fulani ni zaidi. Saudia madhhabi yao ni madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, aktharuhum Shafiia wako, Hanafia wako, haya manne tuliowataja yako yote, na Mashia wako ni madhhabi na ni firaq, na wengine ambao kwamba tutakuja kuwaishiria fil mustakbali wako. Lakini almadhhabu said fil mamlaka ni madhhabu al-Imam Ahmad bin Hanbal. Na hata wale maimamu wakubwa tunaowataja mara nyingi na wanaowataja ndugu zetu mara nyingi na kuwategemea, wale pia ilikuwa madhhabi yao ni haya haya ya al-Imam Ahmad bin Hanbal. Mathalan, mara nyingi wasikilizaji wasikia hutajwa shekhe mkubwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mara nyingi tusikia shekhe huyu hutajwa na ni mwanachuoni na ameacha tungo kubwa, zitabu zizito zizito. Al-Imam Ibn Taymiyyah kwa maandishi hasa alikuwa ni Hanbaliyan, madhhabi yake ni ya al-Imam Ahmad bin Hanbal kwa maandishi hasa kwenye vitabu ukisoma. Na al-Imam Ibn Taymiyyah ni wa kitambo, alikufa mwaka wa 728 Hijiria. Sasa piga hesabu mpaka sasa miaka mingapi tangu afe? Ibn Taymiyyah alikufa mwaka wa 728 Hijiria. Sasa tuko 1432. Wewe mwenyewe piga hesabu ni miaka mingapi Ibn Taymiyyah tangu kufa mpaka sasa? Ni miaka mingi. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah kana Hanbaliyan, ilikuwa madhhabi yake ni ya Hanbal.
Mwanafunzi wake mkubwa al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Muhammad ibn Abi Bakr, naye vile vile kana hambaliyan, alikuwa ni Hanbal. Na Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na Ibn al-Qayyim naye alikufa mwaka 751 baada ya shekhe lake kwa zaidi ya miaka 20, yeye naye ndio akafariki. Alikuwa mwanachuoni naye mkubwa. Wa kana hambaliyan, ilikuwa madhhabi yake ni madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal. Tukimwangalia al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alizawa mwaka wa 1115 Hijiria, akafa mwaka 1206 Hijiria, yani takriban miaka 200 na kitu tangu afe Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Alikufa mwaka 1206 na sasa tuko 1432. Kwa hiyo una miaka 200 labda na kitu kidogo tangu kufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. 1206, 1206 ndio mwaka alikufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na pia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ilikuwa madhahabi yake ni ya Hanbal. Na sisi tupenda kusema hivi, kuna baadhi ya watu wakwambia kunani madhahabi, hatutaki madhahabi sisi, ili wafahamu kwamba mashekhe wakubwa na maimamu wakubwa wote walikuwa wana nini? Wana madhahabi. Wala pia wanaozuoni hawakusema kwamba ni lazima ufuate madhahabi, lakini suala litakuja, una namna ya kutofuata madhahabi? Kama waweza kutofuata sawa, uwe na istimbatati zako na kawaidi zako na usuli zako, si lazima. Hata yule mmoja aliandika kitabu akasema, halil muslimu mulzamun bittibai madhhabin muayyanin, je, Muislamu amelazimishwa kufuata madhahabi maalumu? Je, Muislamu amelazimishwa kufuata madhahabi maalumu? Hukulazimishwa. Lakini kama waweza kwenda we mwenyewe ukasoma ukaelewa, waweza, ikawa huna madhahabi haya wala haya, lakini yawezekana. Kama yawezekana, fa ahlan wa sahlan. Kwani ikiwa una azma mathalan ya kwenda Tanga au Nairobi, ni lazima ufuate hii barabara? We lazima yako ni kufika Nairobi. Ikiwa utakuwa na barabara yako nyingine mpaka ukasikia Nairobi, umuhimu wako ni kufika wapi? Lakini sasa ya nini ukajitia tabu ya kutafuta zitotoro, upanda milima, mijabali, ufuruka mito, kumbe barabara iko? Lakini kama waweza kwenda kwa isiyo kwa barabara hii, wala hufunguliwi mashtaka ni serikali. Kwa nini umekwenda Nairobi hukupita barabara hii? Kwa nini umekwenda Tanzania hukupita barabara hii? Kwa hiyo hakuna ulazima wa kufuata madhhabi, lakini na hakuna namna tutafuata madhhabi, kwa sababu maimamu hawa niliowataja bwana ni maimamu wategemewa, na sisi twawakadir maimamu kwa kazi zao. Imamu wa madhhabi yoyote twamkadiri kwa kazi yake, hatumdharau wala kumtenga wala kumkejeli. Sasa aqida ahli sunna, kukija mavutano, basi mimi nitawategemea Hanabila zaidi, kwa sababu utaona Hanabila hawa mashekhe niliowataja na tuna wafuasi wao wengi, hawa wote walikuwa ni Hanabila, ili watu wafahamu kwamba ala, katika Hanabila kulikuwa na madhhabi ya maimamu hawa kubwa kubwa. Naam. Sasa taarifu ahli sunnati wal jamaa ndiyo mahala tunapotaka kupazungumzia kwa upana. Ahli sunna wal jamaa ni kina nani? Hapa sitoleta taarifu za wanaozuoni wengi, na kama nilivyoashiria wiki iliyopita kwamba niliwahi kufanya muhadhara hapa hapa Konzi kubainisha manhum ahlus sunnati wal jamaati, ahlus sunna wal jamaa ni kina nani. Huu ni muhadhara walillahi alhamdu tuliufanya hapa msikiti wa Konzi, lakini nitapenda kuleta taarifu ya imamu mmoja katika maimamu wa Kihanabila, naye ni al-Imam Muhammad ibn Ahmad As-Safarini Al-Hanbali. Huu ni katika ulama al-Hanabila al-kibar. Imamu huyu Muhammad bin Ahmad As-Safarini Al-Hanbali Al-Athari, yeye katika kuarifisha ahli sunna wal jamaa ni kina nani, Alisema wa ahlu sunnati wal jamaati thalathu tawaif. Ahlu sunna wal jamaa thalathu tawaif ni mapote matatu. Hii ni taarifu ya imam katika aimmatul Hanabila. Ahli sunna wal jamaa thalathu tawaif ni mapote matatu. Akasema al-athariyatu, kwanza ni al-athariya, maana watu wenye kufuata athar, watu wenye kufuata hadithi. Akasema wa imamuhum Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhu. Hawa al-athariya imamu wao ni Ahmad bin Hanbal, kama nilivyoishiria kwamba ile sibgha hadithia kwa Imamu Ahmad bin Hanbal ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko janibu nyingine. Kisha akasema wal ash'ariyya, na ash'ariyya ndilo pote la pili katika ahlus sunna wal jamaa. Wa imamuhum Abul Hasan al-Ash'ari, ndio imamu wa al-Ash'ariyya. Maneno huyo bwana na yanaqili bil harfi al-wahid. Kisha akasema wal maturidiyya, wal maturidiyya na maturidiyya, wa imamuhum Abu Jafar al-Maturidi. Haya ndiyo mapote matatu kama alivyosema Shekhe Muhammad bin Ahmad as-Saffarini al-Hanbali al-Athari kwamba ahli sunna ni mapote haya matatu: al-Athariya wal-Ash'ariya wal-Maturidiyya. Athariya ni watu wa hadithi. Si maana kwamba hawa Ash'ariya na Maturidia hawakuwa ni watu wa hadithi, lakini kuna sangine mtu kwa ile sibgha alionayo zaidi, ile mahala alipomili zaidi akanasibishwa na pale. Hapa kitu ambacho kwamba tunataka tukifafanue zaidi katika maneno ya huyu bwana, naye kama nilivyoashiria hakuwa ni Hanafi madhhaban, wala hakuwa ni Shafi'i madhhaban, wala hakuwa ni Malikiyun madhhaba, alikuwa ni Hanbaliyun madhhaba. Kimadhhab alikuwa ni Hanbali. Hii kutaja kwamba mafungu ni matatu ya ahli sunna wal jamaa, al-athariya wal ash'ariyya wa al-maturidiyya. Atharia ni watu wa hadithi, Ash'ariyya hapa ndiyo kwenye utata kwa lugha za kileo. Ash'ariyya ni kina nani? Na kama nilivyoishiria kwamba nimewasoma baadhi ya wanawazuoni wa sasa na wengine wamekufa karibuni, kama Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa katika Sharh Al-Aqida Al-Wasitiyya, je, Ahlus Sunna wal Jamaa ni Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Jawabu lake alisema la, Ashaira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa kuna watu waitwa Ashaira, na sisi utatuona wengi min haithu almu'taqad ni Ashaira. Sasa kuwajua Ashaira ambao shekhe huyu alipoulizwa alisema wao si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Ibn Uthaymeen. Na huyu tulomwishiria Muhammad bin Ahmad as-Saffarini asema hawa ni ndio Ahlus Sunna wal Jamaa, al-Athariya wal Ash'ariyya wal Maturidiyya, hao ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa masala yataka ufafanuzi. Pengine mimi naweza kutolewa katika Ahli Sunna wal Jamaa bila kujitambua, wewe pia waweza ukatolewa katika Ahli Sunna wal Jamaa bila kujua, ikawa Ahli Sunna wal Jamaa ni watu maalumu. Ni kweli mimi na wewe na mwingine na mwingine hatumo, ni watu maalumu tu? Jawabu ni kwamba sote tuko katika Ahli Sunna wal Jamaa. Na madhahibi manne yote, atba wale madhahibi manne utawaona katika Ahli Sunna wal Jamaa wako, na katika Ash'ariyya wameingia wengi katika wao, pamoja na kuwa wale maimamu huwezi kuwapa sifa ya kwamba ni Ash'ira. Kwa nini? Naam, kwa sababu imamu wanne kama nilivyoishiria ni alimamu Ahmad bin Hanbal. Alimamu Ahmad bin Hanbal alizawa mwaka wa 164 hijriyatan, alikufa mwaka wa 241 hijriyatan. Alimamu Ahmad bin Hanbal mwaka wa 241 ndio alikufa, na ndio imamu wa mwisho katika hawa wanne. Nasema Alimam Abul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari, yeye alizawa mwaka wa 260, takriban 64, mwaka wa 264. Ni maana kwamba Imamu Ahmad bin Hanbali wanne katika wale imamu pia ashakufa, ndio kuzawa Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo maimamu wote wale walikufa kabla hajazawa huyo imamu ambaye kuna watu waitwa Ashaira wanasibishwa kwake wakiitwa al-Ashaira. Kwa hiyo Abu al-Hasan al-Ash'ari alizawa mwaka 264, akafa mwaka wa 324, mwaka wa 261 takriban, ni hapo mwaka 260 na kitu, 61 na 2, lakini alikufa mwaka wa 324, ndio mwaka aliokufa Imam Abu al-Hasan Ali ibn Ismail al-Ash'ari, alikufa mwaka huo. Sasa huwezi kusema kielimu, kitarikh kwamba Imam Abu Hanifa alikuwa ni Ash'ariyya. Walipambana wapi? Alikufa kabla huyo Ash'ari hayazawa, alikufa kabla al-Ash'ari hajazawa. Itakuwaje kwamba Abu Hanifa yeye Abu Hanifa hakuwa ni Ash'ari? Wala huwezi kusema Imam Malik alikuwa ni Ash'ari. Imam Malik alikufa kabla hajazawa Abu al-Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari. Vile vile al-Imam Shafi'i alikufa kabla huyu hazawa. Vile vile al-Imam Ahmad bin Hanbal alikufa kabla huyu kuzawa. Kwa hiyo wale maimamu wanne huwezi kumsifu yoyote kwamba ni Ash'ari, lakini wana wafuasi wao waliokuja baada ya imamu huyu kuzawa wakawa wamfuata huyu imamu, wakanasibishwa kwake yeye na wakajulikana kwa sifa hii kwamba wao ni kina nani? Ni al-Ash'ira. Kwa hiyo wafuasi wa Abul Hasan Ali ibn Ismail al-Ash'ari ambaye kinasaba huenda mpaka kwa ule sahaba Abu Musa al-Ash'ari, hawa ndio waitwa Ash'ira. Na leo utaona maimamu wakubwa katika madhahibu yote ukiwasoma katika tafsir, katika hadithi, katika mambo kadha wa kadha, walikuwa ni Ash'ira. Sasa kusema mtu kwamba Ash'ira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, hili twasema la, Ash'ira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Ash'ira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, hawawezi kutoka katika dori kama hilo. Na pengine wale wenye kuwatoa wana na sababu zao kwambia sababu Ash'ira wamefanya ta'wil katika aya za Qur'ani, wamefanya ta'wil katika hadithi za Mtumi, na madhhabu ya masahaba na tabiina ni kutofanya ta'wil. Hii ndio sababu, kama ziko nyingine, lakini hii ndio sababu kubwa. Lakini haya kwa msomi yoyote aweza kuyajibu na aweza kupambana nao na akayaona mmepesi. Ama ikiwa mtu si msomi ndio aweza kwenda na maji. Kama mtu si msomi aweza kwenda na maji, lakini kama mtu amesoma kuona kwamba Ashaira wametolewa katika Ahli Sunna wal Jamaa kwa sababu wana taawil, la, hiyo si sababu ya kuwatoa. Sababu hata masahaba wao ukiwasoma walikuwa na taawili katika aya za Qur'ani kadha wa kadha na katika hadithi za Mtume kadha wa kadha. Na haya waweza ukayapata wapi? Waweza ukayapata katika tafsir ya al-Imam Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir Tabari, ambayo jina lake ameiita Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Quran. Hebu kaangalie katika yauma yukshafu an saqin, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Hebu kaangalia Imam Ibn Jarir Tabari na zile nukul za masahaba alizoleta katika kuzungumzia saq, ameelezea ni muundi huu au ameelezea ni nini? Wameifanyia taawil ama hawakuifanyia taawili masahaba? Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, akaja Mola wako kutoka wapi? Wajaa rabbuk, akaja Mola wako atoka wapi? Ule mwenye kuja mahala ni kwamba hakuwako mahala pale. Kwamba fulani amekuja ni maana ilikuwa hayuko. Sasa Qur'an inatuambia wajaa rabbuka, tukisema akaja Mola wako, suala kutoka wapi? Ni kwamba hakuwako pale, sasa amekuja. Hebu kaiangalie hiyo, wameifasiri namna gani Al-Imam Ibn Jarir Tabari na wengine mufassiruna wame. Kwa hiyo masala ya ta'wil kuwa ni sababu ya kuotoa ahlu ashaira katika fuo la ahlu sunna wal jamaa, twasema la, ni masala ya takadika katika kuyasikiliza, masala ya takadika katika kuyazungumza na kuyabalighisha. Kwa hiyo mulakhasul qawli ni kwamba ashaira ni katika ahlu sunna wal jamaa, Ashaira ni katika ahlu sunna wal jamaa. Na pengine katika masiku ya usoni twaweza kuja kufafanua zaidi ashaira na kutaja ashaira, maimamu wakubwa katika ashaira waliopatikana, tuje tutaje mlolongo uangalie. Na kama ni kuwatoa ashaira, maana ni kuwatoa hawa wote katika ahlu sunna wal jamaa, sidhani watabakia nani na nani, na kama watabakia watakuwa ni kidogo tu. Masala yataka ufuatiliaji sana, na kama ninavyoashiria mara nyingi, na tutakwenda kwa insafu namna hiyo, mtu asisome, wale wasomi, usisome upande mmoja ukatosheka watu wa fatwa, la, usisome upande mmoja. Angalia ile aya katika sura Sad, pale Mwenyezi Mungu alipomtaja Sayyiduna Daud, Mola atuambia wahal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru almihrab idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wala tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan waliya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa'azzani fil khitab qal laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhuhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihat wa qalilun ma hum wa dhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Hizi aya zisome katika sura Sad. Uangalie Mwenyezi Mungu atuletee kisa cha Sayyidina Daud alipojiliwa ni watu wameteta, malaika wale teta wamegombana, au watu wamemjilia wana khilafu na nini katika masala ya naaja, makondoo. Huyu asema inna hadha akhi lahu 99 naaja, ndugu yangu ana makondoo 99, walia naajatun wahida, mimi nina moja tu. Faqala akfilniha, akanambia na hilo moja nipe mimi niwe ni mdhamini, liwe liko kwangu pia. Wewe huoni kwamba Mungu amenipenda zaidi, mbona amenipa mengi? Kwa hiyo mimi kama nina 99 onyesha neno moja hapa ni langu, na kama hutonipa moja kwa moja. Madhhabi yake ni ya Hanbal. Mwanafunzi wake mkubwa al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya Muhammad ibn Abi Bakr, naye vile vile kana Hanbaliyan, alikuwa ni Hanbal. Na Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na Ibn al-Qayyim naye alikufa mwaka 751 baada ya shekhe lake kwa zaidi ya miaka 20, yeye naye ndio akafariki. Alikuwa mwanachuoni naye mkubwa. Wakana Hanbaliyan, ilikuwa madhhabi yake ni madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal. Tukimwangalia al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alizawa mwaka wa 1115 Hijiria, akafa mwaka 1206 Hijiria, yani takriban miaka 200 na kitu tangu afe Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Alikufa mwaka 1206 na sasa tuko 1432. Kwa hiyo una miaka 200 labda na kitu kidogo tangu kufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. 1206, 1206 ndio mwaka alikufa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na pia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ilikuwa madhahabi yake ni ya Hanbal. Na sisi tupenda kusema hivi, kuna baadhi ya watu wakwambia kunani madhahabi, hatutaki madhahabi sisi, ili wafahamu kwamba mashekhe wakubwa na maimamu wakubwa wote walikuwa wana nini? Wana madhahabi. Wala pia wanaozuoni hawakusema kwamba ni lazima ufuate madhahabi, lakini suala litakuja, una namna ya kutofuata madhahabi? Kama waweza kutofuata sawa, Uwe na istimbatati zako na kawaidi zako na usuli zako, si lazima. Hata yule mmoja aliandika kitabu akasema, halil muslimu mulzamun bittibai madhhabin muayyanin, je, Muislamu amelazimishwa kufuata madhhabi maalumu? Je, Muislamu amelazimishwa kufuata madhhabi maalumu? Hukulazimishwa. Lakini kama waweza kwenda we mwenyewe ukasoma ukaelewa, waweza, ikawa huna madhhabi haya wala haya, lakini yawezekana. Kama yawezekana, fa ahlan wa sahlan. Kwani ikiwa una azma mathalan ya kwenda Tanga au Nairobi, ni lazima ufuate hii barabara? We lazima yako ni kufika Nairobi. Ikiwa utakuwa na barabara yako nyingine mpaka ukasikia Nairobi, umuhimu wako ni kufika wapi? Lakini sasa ya nini ukajitia tabu ya kutafuta zitotoro, upanda milima, mijabali, ufuruka mito, kumbe barabara iko. Lakini kama waweza kwenda kwa isiyo kwa barabara hii, wala hufunguliwi mashtaka ni serikali. Kwa nini umekwenda Nairobi hukupita barabara hii? Kwa nini umekwenda Tanzania hukupita barabara hii? Kwa hiyo hakuna ulazima wa kufuata madhhabi, lakini na hakuna namna tutafuata madhhabi, kwa sababu maimamu hawa niliowataja bwana ni maimamu wategemewa, na sisi twawakadiri maimamu kwa kazi zao. Imamu wa madhhabi yoyote twamkadiri kwa kazi yake, hatumdharau wala kumtenga wala kumkejeli. Sasa aqida ahli sunna, kukija mavutano, basi mimi nitawategemea Hanabila zaidi, kwa sababu utaona Hanabila hawa mashekhe niliowataja na tuna wafuasi wao wengi, hawa watu walikuwa ni Hanabila, ili watu wafahamu kwamba ala, katika Hanabila kulikuwa na madhhabi ya maimamu hawa kubwa kubwa. Naam. Sasa taarifu ahli sunnati wal jamaa ndiyo mahala tunapotaka kupazungumzia kwa upana. Ahli sunna wal jamaa ni kina nani? Hapa sitoleta taarifu za wanaozuoni wengi, na kama nilivyoishiria wiki iliyopita kwamba niliwahi kufanya muhadhara hapa hapa Konzi kubainisha manhum ahlus sunnati wal jamaati, ahlus sunna wal jamaa ni kina nani. Huu ni muhadhara walillahi alhamdu tuliufanya hapa msikiti wa Konzi, lakini nitapenda kuleta taarifu ya imamu mmoja katika maimamu wa Kihanabila, naye ni al-Imam Muhammad ibn Ahmad As-Saffarini Al-Hanbali. Huu ni katika ulama al-Hanabila al-kibar. Imamu huyu Muhammad bin Ahmad As-Saffarini Al-Hanbali Al-Athari, yeye katika kuarifisha ahli sunna wal jamaa ni kina nani, alisema wa ahlu sunnati wal jamaati thalathu tawaif. Ahlu sunna wal jamaa thalathu tawaif ni mapote matatu. Hii ni taarifu ya imam katika aimmatul Hanabila. Ahli sunna wal jamaa thalathu tawaif ni mapote matatu. Akasema al-athariyatu, kwanza ni al-athariya, maana watu wenye kufuata athar, watu wenye kufuata hadithi. Akasema wa imamuhum Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhu. Hawa al-athariya imamu wao ni Ahmad bin Hanbal, kama nilivyoishiria kwamba ile sibgha hadithia kwa Imamu Ahmad bin Hanbal ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko janibu nyingine. Kisha akasema wal ash'ariyya, na ash'ariyya ndilo pote la pili katika ahlus sunna wal jamaa. Wa imamuhum Abul Hasan al-Ash'ari, ndio imamu wa al-Ash'ariyya. Maneno hayo bana na yanaqil bil harf al-wahid. Kisha akasema wal maturidiyya, wal maturidiyya na maturidiyya, wa imamuhum Abu Jafar al-Maturidi. Haya ndiyo mapote matatu kama alivyosema Shekhe Muhammad bin Ahmad as-Saffarini al-Hanbali al-Athari kwamba ahli sunna ni mapote haya matatu: al-Athariya wal-Ash'ariyya wal-Maturidiyya. Athariya ni watu wa hadithi, Si maana kwamba hawa Ash'ariyya na Maturidiyya hawakuwa ni watu wa hadithi, lakini kuna sangine mtu kwa ile sibgha alionayo zaidi, ile mahala alipomili zaidi akanasibishwa na pale. Hapa kitu ambacho kwamba tunataka tukifafanue zaidi katika maneno ya huyu bwana, naye kama nilivyoashiria hakuwa ni Hanafi madhhaban, wala hakuwa ni Shafi'i madhhaban, wala hakuwa ni Malikiyun madhhaba, alikuwa ni Hanbaliyun madhhaba. Kimadhhab alikuwa ni Hanbali. Hii kutaja kwamba mafungu ni matatu ya Ahli Sunna wal Jamaa, al-Athariya wal Ash'ariyya wa al-Maturidiyya. Atharia ni watu wa hadithi, Ash'ariyya hapa ndiyo kwenye utata kwa lugha za kileo. Ash'ariyya ni kina nani? Na kama nilivyoishiria kwamba nimewasoma baadhi ya wanawazuoni wa sasa na wengine wamekufa karibuni, kama Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa katika Sharh Al-Aqida Al-Wasitiyya, je, Ahlus Sunna wal Jamaa ni Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Jawabu lake alisema la, Ashaira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa kuna watu waitwa Ashaira, na sisi utatuona wengi min haythu al-mu'taqad ni Ashaira. Sasa kuwajua Ashaira ambao shekhe huyu alipoulizwa alisema wao si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Ibn Uthaymeen. Na huyu tulomwishiria Muhammad bin Ahmad as-Safarini asema hawa ni ndio Ahlus Sunna wal Jamaa, al-Athariya wal Ash'ariyya wal Maturidiyya, hao ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa masala yataka ufafanuzi. Pengine mimi naweza kutolewa katika Ahlus Sunna wal Jamaa bila kujitambua, wewe pia waweza ukatolewa katika Ahlus Sunna wal Jamaa bila kujua, ikawa Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu maalumu. Ni kweli mimi na wewe na mwingine na mwingine hatumo, ni watu maalumu tu? Jawabu ni kwamba sote tuko katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Na madhahibi manne yote, atba wale madhahibi manne utawaona katika Ahlus Sunna wal Jamaa wako, na katika Ash'ariyya wameingia wengi katika wao, pamoja na kuwa wale maimamu huwezi kuwapa sifa ya kwamba ni Ash'ira. Kwa nini? Naam, kwa sababu imamu wanne kama nilivyoashiria ni alimamu Ahmad bin Hanbal. Alimamu Ahmad bin Hanbal alizawa mwaka wa 164 hijriyatan, alikufa mwaka wa 241 hijriyatan. Alimamu Ahmad bin Hanbal mwaka wa 241 ndio alikufa, na ndio imamu wa mwisho katika hawa wanne. Nasema Al-Imam Abul Hasan Ali bin Ismail Al-Ash'ari yeye alizawa mwaka wa 260 takriban 64, mwaka wa 264. Ni maana kwamba Imamu Ahmad bin Hanbal wanne katika wale imamu pia ashakufa, ndio kuzawa Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Kwa hiyo maimamu wote wale walikufa kabla hajazawa huyo imamu ambaye kuna watu waitwa Ashaira wanasibishwa kwake wakiitwa Al-Ashaira. Kwa hiyo Abul Hasan Al-Ash'ari alizawa mwaka wa 264, akafa mwaka wa 324, mwaka wa 261 takriban, ni hapo mwaka 260 na kitu, 61 na 2, lakini alikufa mwaka wa 324, ndio mwaka aliokufa Al-Imam Abul Hasan Ali ibn Ismail Al-Ash'ari, alikufa mwaka huo. Sasa huwezi kusema kielimu, kitarikh kwamba Al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni Ash'ariyya. Walipambana wapi? Alikufa kabla huyo Ash'ari hayazawa, alikufa kabla al-Ash'ari hajazawa. Itakuwaje kwamba Abu Hanifa yeye Abu Hanifa hakuwa ni Ash'ari? Wala huwezi kusema al-Imam Malik alikuwa ni Ash'ari. Imam Malik alikufa kabla hajazawa Abu al-Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari. Vile vile al-Imam Shafi'i alikufa kabla huyu hazawa. Vile vile al-Imam Ahmad bin Hanbal alikufa kabla huyu kuzawa. Kwa hiyo wale maimamu wanne huwezi kumsifu yoyote kwamba ni Ash'ari, lakini wana wafuasi wao Waliokuja baada ya imamu huyu kuzawa wakawa wamfuata huyu imamu, wakanasibishwa kwake yeye na wakajulikana kwa sifa hii kwamba wao ni kina nani? Ni al-Ashaira. Kwa hiyo wafuasi wa Abul Hasan Ali ibn Ismail al-Ash'ari, ambaye kinasaba huenda mpaka kwa ule sahaba Abu Musa al-Ash'ari, hawa ndio waitwa Ashaira. Na leo utaona maimamu wakubwa katika madhahibi yote ukiwasoma katika tafsir, katika hadithi, katika mambo kadha wa kadha, walikuwa ni Ashaira. Sasa kusema mtu kwamba Ashaira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, hili twasema la, Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, hawawezi kutoka katika dori kama hilo. Na pengine wale wenye kuwatoa wana sababu zao kwambia sababu Ashaira wamefanya taawil katika aya za Qur'ani, wamefanya taawil katika hadithi za Mtumi, na madhhabu ya masahaba na tabiina ni kutofanya taawil. Hii ndio sababu, kama ziko nyingine, lakini hii ndio sababu kubwa. Lakini haya kwa msomi yoyote aweza kuyajibu na aweza kupambana nao na akayaona mmepesi. Ama ikiwa mtu si msomi ndio aweza kwenda na maji. Kama mtu si msomi aweza kwenda na maji, lakini kama mtu amesoma kuona kwamba Ashaira wametolewa katika Ahli Sunna wal Jamaa kwa sababu wana taawil, la, hiyo si sababu ya kuwatoa. Sababu hata masahaba wao ukiwasoma walikuwa na taawil katika aya za Qur'ani kadha wa kadha na katika hadithi za Mtume kadha wa kadha. Na haya waweza ukayapata wapi? Waweza ukayapata katika tafsir ya al-Imam Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari, ambayo jina lake ameiita Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Quran. Hebu kaangalie katika yauma yukshafu an saqin, yauma yukshafu an saqin wayud'auna ila sujudi fala yastati'un. Hebu kaangalia Imam Ibn Jarir Tabari na zile nukul za masahaba alizoleta katika kuzungumzia saq, ameelezea ni muundi huu au ameelezea ni nini? Wameifanyia taawil ama hawakuifanyia taawili masahaba? Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, akaja Mola wako kutoka wapi? Wajaa rabbuk, akaja Mola wako atoka wapi? Ule mwenye kuja mahala ni kwamba hakuwako mahala pale. Kwamba fulani amekuja ni maana ilikuwa hayuko. Sasa Qur'an inatuambia wajaa rabbuka, tukisema akaja Mola wako, suala kutoka wapi? Ni kwamba hakuwako pale, sasa amekuja. Hebu kaiangalie hiyo, wameifasiri namna gani Al-Imam Ibn Jarir Tabari na wengine mufassiruna wame. Kwa hiyo masala ya taawil kuwa ni sababu ya kuotoa ahlu Ashaira katika fuo la ahlu sunna wal jamaa, twasema la, ni masala ya takadika katika kuyasikiliza, masala ya takadika katika kuyazungumza na kuyabalighisha. Kwa hiyo mulakhasul qawli ni kwamba Ashaira ni katika ahlu sunna wal jamaa. Ashaira ni katika ahlu sunna wal jamaa. Na pengine katika masiku ya usoni tutaweza kuja kufafanua zaidi Ashaira na kutaja Ashaira, maimamu wakubwa katika Ashaira waliopatikana, tuje tutaje mlolongo uangalie. Na kama ni kuwatoa Ashaira, maana ni kuwatoa hawa wote katika ahlu sunna wal jamaa, sidhani watabakia nani na nani, na kama watabakia watakuwa ni kidogo tu. Masala yataka ufuatiliaji sana, na kama ninavyoashiria mara nyingi, na tutakwenda kwa insafu namna hiyo, mtu asisome, wale wasomi, usisome upande mmoja ukatosheka watu wa fatwa, la, usisome upande mmoja. Angalia ile aya katika sura Sad pale Mwenyezi Mungu alipomtaja Sayyiduna Daud, Mola atuambia wahal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru almihrab Idh dakhalu ala Dauda fafazia minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wala tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan waliya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa'azzani fil khitab qal laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhuhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihat wa qalilun ma hum wa dhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Hizi aya zisome katika sura Sad. Uangalie Mwenyezi Mungu atuletee kisa cha Sayyidina Daud alipojiliwa ni watu wameteta, malaika wale teta wamegombana, au watu wamemjilia wana khilafu na nini katika masala ya naaja, makondoo. Huyo asema inna hadha akhi lahu 99 naaja, ndugu yangu huyo ana makondoo 99, walia naajatun wahida, mimi nina moja tu. Faqala akfilniha, akanambia na hilo moja nipe mimi niwe ni mdhamini, liwe liko kwangu pia. We huoni kwamba Mungu amenipenda zaidi, mbona amenipa mengi? Kwa hiyo mimi kama nina 99 onyesha neno moja peni langu, na kama hutonipa moja kwa moja. Ahlu Ashaira katika fuo la Ahlu Sunna wal Jamaa twasema la, ni masala ya takadika katika kuyasikiliza, masala ya takadika katika kuyazungumza na kuyabalighisha. Kwa hiyo mulakhasul qawli ni kwamba Ashaira ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, Ashaira ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa. Na pengine katika masiku ya usoni tutaweza kuja kufafanua zaidi Ashaira na kutaja Ashaira, maimamu wakubwa katika Ashaira waliopatikana, tuje tutaje mlolongo uangalie. Na kama ni kuwatoa Ashaira, maana ni kuwatoa hawa wote katika Ahlu Sunna wal Jamaa, sidhani watabakia nani na nani, na kama watabakia watakuwa ni kidogo tu. Masala yataka ufuatiliaji sana, na kama ninavyoashiria mara nyingi, na tutakwenda kwa insafu namna hiyo, mtu asisome, wale wasomi, usisome upande mmoja ukatosheka watu wa fatwa, la, usisome upande mmoja. Angalia ile aya katika sura Sad pale Mwenyezi Mungu alipomtaja Sayyiduna Daud, Mola atuambia wahal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru almihrab idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wala tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan waliya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa'azzani fil khitab qal laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhuhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihat wa qalilun ma hum wa dhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Hizi aya zisome katika sura Sad. Uangalie Mwenyezi Mungu atuletee kisa cha Sayyidina Daud alipojiliwa ni watu wameteta, malaika wale teta wamegombana, au watu wamemjilia wana khilafu na nini katika masala ya naaja, makondoo. Huyo asema inna hadha akhi lahu 99 naaja, ndugu yangu huyo ana makondoo 99, walia naajatun wahida, mimi nina moja tu. Faqala akfilniha, akanambia na hilo moja nipe mimi niwe ni mdhamini, liwe liko kwangu pia. We huoni kwamba Mungu amenipenda zaidi, mbona amenipa mengi? Kwa hiyo mimi kama nina 99 onyesha neno moja peni langu, na kama hutonipa moja kwa moja.